Subscribe Miujiza TV.
Oh yes, mtazamaji wa Miujiza Online TV, hii ni yaliyojiri mtaani au mtaani yaliyojiri. Tunakwenda kuzungumza mambo mbalimbali na wadau. Leo tuko Mbagala hapa, tunakwenda kusikiliza mambo mbalimbali, lakini mada ambayo tunailenga siku ya leo ni kwa nini wenza au wapenzi hawawezi kushare simu zao. Tunakwenda kujua kuna nini hapo katikati, kwa nini simu watu wawili ambao ni wapenzi au mume na mke hawawezi kushare. Tunaungana nami ukasikilize nini ambavyo wanakwenda kuzungumza.
Singeli mimi na kiufupi, na Singeli ni muziki fulani hivi wa wauni sana.
Sasa leo tunakupa fumbo kidogo.
Najulikana watu mbalimbali kama
Stress. Nikishika tu simu ya yule naanza kuwa na pressure.
Kwanza mimi naona kabla hatujaitupia serikali, kwanza sisi wenyewe wananchi kwa wananchi.
Kufuatilia online ya Miujiza TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Mtaani yaliyomo.
Yes, mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko na mdau hapa, tunakwenda kuzungumza kwa nini wapenzi wengi au wanandoa wengi hawawezi kushare simu zao, yaani mume au mpenzi kumpa mke wake au mpenzi wake simu atumie, ni kwa nini? Sasa tuko na mdau hapa, tutakwenda kumsikiliza au kuzungumza naye, atatuambia nini ambacho yeye anafikiria kwa nini wapenzi wengi hawashei simu katika matumizi yao mbalimbali. Habari, unaitwa nani?
Salama. Yasini.
Yes, bro Yasini. Sasa hivyo nafikiri ni kwa nini wewe hapo simu yako sasa hivi hapo kampa mpenzi wako atumie, hivi unaweza kumpa atumie?
Siwezi.
Uwezi. Kwa nini uwezi?
Inategemea na mimi jinsi nilivyo. Kama mimi napenda wanawake, kwa siwezi kumpa demu wangu yote simu yangu atumie.
Na watu wengine nao hivyo hivyo hawawezi kuwapa wapenzi wao simu atumie. Hivi ni kwa nini watu wengi wanaficha? Kuna siri gani ambazo zinafichwa humo ndani?
Unajua mapenzi hayana uaminifu.
Kwa nini mapenzi hayana uaminifu? Kwa sababu mpenzi wako ni mtu ambaye unashare naye vitu vingi. Wanasemaga mtu ukiwa na mpenzi mnakuwa mwili mmoja. Sasa kwa nini usimwamini kiasi cha kwamba simu yako inakuwa secret issues za kwako mwenyewe? Lazima wewe vitu vingi, kama mnashare vitu vingi, lazima simu pia mshare. Kwa nini unashindwa hapo?
Kitu kama hicho haiwezekani kushare simu kwa mtu wako.
Unafikiri ni kwa nini?
Mimi siwezi kukaa na mmoja hata siku moja.
Mtaani yaliyomo.
Yaliyojiri mtaani na Miujiza TV, tunaendelea kuzungumza, tunaendelea kusema, tunaendelea kuongea na wanajamii. Niko na mwanadada hapa. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Amina.
Asante dada Amina. Leo tunakwenda kuzungumzia swala la wapenzi wanandoa, kwa nini hawawezi kushare simu zao?
Mimi kama mimi naona kwa mfano mimi nikisema nichukue simu ya mume wangu nianze mara kupekua pekua mara hivi, mwisho siku naweza nikakuta message ambayo mimi nifanyaje hainipendezi. Mwisho siku tunaanza tena kugombana, wewe hii message mbona iko hivi, mbona yeye mambo mengi. Anaweza karudi nyumbani usiku tumelala, mara simu inaita, huyu nani? Huyu mfanyakazi mwenzangu. Ah, mfanyakazi mwenzako kwa nini anapiga simu saa 8 za usiku? Natakiwa kurudi nyumbani uenjoy na mimi. Mara simu inaita, tunakosea system, si unaona? Hasa mwisho wa siku hapo na kwa baada ya kujenga tena nakuwa tunabomoa.
Unafikiri ni vizuri kila mtu akibaki na simu yake kwa matumizi yake binafsi na sio kushare?
Kwa upande wangu mimi yani inaweza ikawa sawa au sio sawa, na tukikaa bila mtu kushika simu mwenzie pia ni vizuri. Mimi naweza kama sina stress, nikishika tu simu ya yule naanza kuwa na pressure, na yeye akishika kuja kushika simu yangu mimi pia naweza kuwa na pressure. Kwa nini kumbe mke wangu upo hivi upo hivi, ndio maana hataki nishike simu yake, kumbe ana mambo mengi, kumbe ndio hivi. Mwisho wa siku tunabomoa. Ndio hivyo.
So kwa nini inatokea mifarakano kama hiyo, wakati mtu mshaamua kwa mume na mke mmekuwa kitu kimoja, mnashare vitu wote pamoja? Kwa nini simu msiweka tu wazi wote mkatumia simu ya huyu akatumia akashika simu yako akashika simu yake? Kwa nini?
Unajua wanaume siku zote hawatulii na wanaume ni wagomvi kweli kweli. Hata hivyo na hawezi kuridhika na mwanamke mmoja. Yaani leo mimi anaweza kama hivi amenioa, hamna kitu ambacho kuna kasoro katika mwili wangu katika mapenzi. Mwisho wa siku tena anatoka anaenda kwa mwingine. Na huko tena anatoka anaenda kwa mwingine. Sasa hapo yaani wanaume kwa kweli ni huo wao ndo wanaanzaga, sio sisi. Huwa sisi tunafuata tu mikumbo ya wao. Huyu kumbe anafanya hivi, ngoja na mimi nifanye hivyo kama anavyofanya yeye. Mwisho wa siku ndo hapo ugomvi unatokea.
Unawashauri nini watu wengine au wanaume wenye tabia hizo au wengine ambao wanakutazama muda huu na kukufuatilia wewe?
Mi kwa kweli ushauri wangu kwa upande wangu nimeona tu yani kila mmoja tu bora tu abaki na simu ya mwenzie, kwa sababu unaweza leo ukasema nimetulia, mnaweza kugombana na mkeo kuhusu jambo fulani, siku mbili tatu umetulia, baada ya wiki mbili masuala yanarudia tena vile vile. Sasa hapo kunakuwa tena hamna tena hapo jambo la kusema kusameheana hapo, mwisho wa siku ndo kama hivyo.
Asante.
Asante na wewe.
Haya, tumeweza kumsikiliza dada Amina amesema kila mtu abaki na simu yake mwenyewe kwa sababu inaweza kukuletea shida ya kuharibu mahusiano yenu au ndoa yenu. Kama tunavyojua wanaume ni watu ambao hawajatulia, kwa maoni yake ambayo yeye amesema. Sasa mimi sijui kama ni kweli, wewe utaichukua hiyo alafu ifanyie kazi kama itakusaidia. Endelea kufuatilia online ya Miujiza TV. Subscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Hicho ni kitu muhimu ambacho tunatakiwa kukifanya. Mimi naitwa Suwaiba Seif. Asante.
Subscribe Miujiza TV.